Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni muda mzuri tena ambao sisi tunakuletea zile habari ambazo zina trend ama zimepika kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Moja ya habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, as you know, ni kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz. Siku chache zilizopita walipata mtoto. Hiyo nafikiri kila mmoja anafahamu, hamna asiyefahamu Tanzania hii. Wamefanikiwa kuiteka mitandao kwa kiasi karibia wiki sasa. Ni wao wana trend na mtoto wao. Kitu kizuri sana ambacho wamekifanya, lakini pia wamezaa mtoto ambaye mpaka sasa hivi ni superstar na ni tajiri Tanzania nzima. Alo, noma sana. Sasa habari ambayo ina trend hivi sasa ni kuhusiana mamake Zuchu, bibi Khadija Kopa ameshindwa kunyamaza, ameshindwa kuvumilia. Unajua kwamba Mama Dangote toka Zuchu anaposti mimba, alipokuwa na mimba, lakini akaja ikafuatia sherehe ya baby shower, ndo ikafuatia kujifungua. Mama Dangote hajafanya chochote, hajajitokeza popote, alafu kakaa kimya, hata kwenye mitandao ya kijamii hajaposti popote kuhusiana na huyu ambaye ndio yani tuseme mkamwana, yes wanasema mke wa mtoto wake ambaye kazaa na mtoto wake Diamond Platnumz. Yeye hajatokea kusema chochote. Sasa siku ya jana Diamond akaona no, alivyotoka hospitali akasema ngoja niende kwa mama kwanza ili mjukuu wake apate baraka. Yeye akampeleka kwa mama yake kwamba ili ambariki kwanza binti yake apate baraka kutoka kwa bibi. Sinajua tena. Sasa amefika pale na Zuchu ama Mama Dangote jinsi alivyowapokea, yani inaonesha dhahiri kwamba kuna beef kubwa ambayo ipo kati ya Mama Dangote pamoja na Zuhura, yani Zuchu. Kuna beef kubwa sana kiukweli, yani watu tunafuatilia na watu wanafuatilia sana. Zuchu alipofika pale alimsalimia mama shikamoo. Mama yake Diamond hakuitika salamu, akajifanya yuko busy kuwapokea pale, akawapokea. Mwisho wa siku akapewa mtoto akabeba. Lakini imagine mama mkwe akashindwa kumkumbatia mkamwana wake, akashindwa kumkumbatia, hata kumkumbatia ampe pongezi, no, akashindwa. Imagine kwa ile ikatafsiriwa kama Mama Dangote ni mwanamke ambaye ana roho mbaya sana, kwa sababu Mama Dangote pale alipo ni mzazi, alafu pia ni mtu mzima sana, yani kiasi cha kwamba hivyo vitu vya kuwekeana bifu angeacha tu, kwa sababu yule mtoto ni baraka. Alafu kitu chengine kwamba yule mtoto ni mtoto wa Diamond Platnumz, sio mtoto wa Zuchu. Kwa hiyo end of the day atabaki kwa Diamond Platnumz na Zuchu ataendelea na maisha yake huko. Kwa hiyo hicho kitu kilichotokea watu wengi wamekitafsiri kama Mama Dangote ni mwanamke ambaye ana roho ya kipekee, roho mbaya sana. Sasa issue kubwa ni kwamba bibi Khadija Kopa, huyu ni mamake Zuchu, mamake mzazi Zuchu, ameshindwa kukaa kimya, ameshindwa kunyamaza kuhusu hichi kinachoendelea, na akasema kwamba kama vipi basi mwanaye awaachie mtoto wao arudi nyumbani. Kama bifu ndo hivyo, kwa maana jinsi ilivyoonekana mtu anaweza akakupa hata sumu, na kiukweli kwa jinsi inavyoonekana hii bifu, Mama Dangote akipata nafasi hamwachi Zuchu kiukweli. Sasa bibi Khadija Kopa mamake Zuchu huyu ameshindwa kuvumilia, akasema no, kama imeshindikana mimi mwanangu aje, kama inawezekana waachie mtoto wenu aje tu akae nyumbani, kwa sababu mimi hapa kwangu sio kama hamna nafasi ya kukaa, nafasi ipo. Lakini sasa issue ni kwamba Diamond Platnumz anampenda Zuchu, lakini mama yake mzazi hampendi. Na kabla hajajifungua inavyosemekana kwamba Mama Dangote alimwambia Zuchu, alimwambia no, alimwambia Diamond mwanae, akamwambia mwanangu mimi simpendi Zuchu, so yani it's better break up, yani mvunje mahusiano. Lakini kwa sababu penzi bwana likisha noga limenoga, Diamond Platnumz akusikiliza, kwa hiyo ikawa imeenda mpaka mimba kama hivyo. Lakini sasa Khadija Kopa ameshindwa kuvumilia kwa sababu yule ni mtoto wake, afu yeye ni mzazi, so anaumia, anajisikia vibaya, anahofia pengine Mama Dangote akipata nafasi anaweza kumfanya Zuchu chochote, kwa sababu kama mtu anakuchukia kiasi hicho, imagine akipata nafasi anakufanya kitu chochote. So Khadija Kopa ameibuka na kusema kwamba kama vipi mtoto wake arudi nyumbani, awaachie mtoto wao, yeye arudi nyumbani, kwa maana pale nyumbani ana sehemu kubwa tu. Yeye anaposema kwamba Zuchu hawezi kushindwa kukaa pale nyumbani, kama maisha ambayo wanaishi ni hayo, basi aachane na Diamond Platnumz arudi nyumbani, kwa sababu bibi Khadija Kopa ameonekana kulaani vikali vitendo ambavyo anavifanya Mama Dangote kwa bibi Zuhura ambaye ni mkamwana wake. Anasema kwamba anashindwa kuwa na huruma kama mama, lakini pia anashindwa basi kuwa na ile kama mtu mzima. Si unajua watu wazima kuna namna mtu mzima hata kama kuna chuki unaweza kujihendo ukawa nomo, lakini pia chuki ni vitu ambavyo ni vya kuongea tu na kuelewana kwamba okay, ulinikosea hapa, inabidi tufanye hivi, twende hivi ili twende sawa. Lakini Mama Dangote yeye yuko kimya, it means ni mtu ambaye anakaa kimya lakini anaonesha bifu waziwazi. Sasa huyo ni mtu mbaya. So issue kubwa ni kwamba bibi Khadija Kopa ameshindwa kuvumilia na amesema anamuomba mwanaye arudi nyumbani Zuchu, na akirudi asirudi na huyo mjukuu, amwachie mjukuu wao, yeye arudi nyumbani. Sasa baada ya maneno yake hayo, kumeibuka mijadala mikubwa, kila mtu akijiuliza maswali yake kwamba nini kitatokea, nini kinaendelea. Sasa wewe kama mtazamaji na msikilizaji unaweza ukatuwekea komenti yako hapo kwamba nini kitatokea endapo bibi Zuhura ataondoka, na je mtoto atamwacha na itakuwaje? As you know, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Sasa hii skendo inaenda kuwa mbaya sana, itaenda kumchafua. Sasa ataongea na mama yake, ataisha au itakuwaje? Tuwekee komenti yako hapo, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo next update. Sisi ni Jado Trending, endelea kutusikiliza. Bye bye.